Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati tumekutana kupitia taarifa zote matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na mashabiki zake. Paula bana sasa hivi kashatua mzigo. Baada ya kutoa mzigo kilichobaki ni kulea tu. Unaambiwa mimba si kazi, ila kazi ni kulea. Yaani unajua kubeba mimba ile miezi 9 sometime ni kifupi, sio kazi sana kivile kama kumlea mtoto, kwa sababu kumlea mtoto mpaka uje umtoe aje kwa mtu mzima, basi inakuwa ni kipengele kweli kweli. Sasa wanachokiomba wao wanachokiomba hawa mashabiki wa Paula ni Marioo asije kusubutu akamwacha Paula, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaonekana ametulia, amebadilika, ni kupitia mambo mengi ambayo amekutana nayo kabadilika, inaonekana ana upendo wa dhati, anampenda mpenzi wake ambaye ni Marioo. Kwa hiyo wanaomba sana, wanamuomba Marioo asije hata siku moja akamwacha mwanamke, kwa sababu atamuumiza. Alafu pia inakuwa sio vizuri, wanakuwa unajua ukimwacha mwanamke unasababisha masingo madha wanakuwa wengi sana mtaani. Kwa hiyo wanamuomba sana Marioo asije akamwacha. Ameweza kuposti picha yake ambayo hii picha pia imepostiwa kwenye page ya Instagram ya Paula mwenyewe. Wanasema kamdada kamekuwa kazuri, amekuwa ni mama sasa hivi, mwanamke mrembo kweli kweli, kanapendeza, macho mazuri, umeona. Kwa hiyo ile kumwambia kwamba wewe hujazaa hujui uchungu wa mtoto, sasa hivi anakuambia nimeshazaa na mimi najua uchungu wa mtoto, so usinipande kichwani. Ukinipanda kichwani na kupanda kichwani pia. Kwa kaa kwa kutulia, kaa kwa password. Sasa amekuja akaposti hiyo picha na akasema kwamba asipokuja kumuoa au akaamua kumcheat nitaumia sana. Yaani Marioo asipokuja kumuoa huyu mtoto ataumia sana. Kusikiliza simu ya mpenzi wako au kuangalia text muone, okay, wasa kwamba wewe tena au wewe tena uumie, mamake aumie, wewe inakuhusu nini? Yeye akiachwa watakuwa wameachana kivyao na kuumia sisi hayatuhusu. Mimi siwezi kuumia kwa mtu ambaye hata simjui. Kwamba yeye hawezi akaumia kwa mtu ambaye hamjui, mtu ambaye anamuona kwenye mitandao ya kijamii, yani aanze kuumia eti ameachwa, nakwambia hicho kitu hakiwezekani. Wasema nitaumia sana hadi nitaachana na mume wangu. Kwamba ikitokea Paula ameachwa na Marioo, huyu anakwambia ataumia sana hadi ataachana na mume wake. Sasa nataka kumaanisha kwamba penzi lako limebebwa na Paula, kwamba Paula tu akiachana na mpenzi wake na wewe pia unakuwa unaachana na mpenzi wako. Unasema kwamba mimi mwenyewe nitaumia sana, nawapenda kapo hii ninaipenda sana, natamani wawepo siku zote, wawe na upendo wa dhati, wapendane, wapendane kweli kweli. Huyu anasema kwamba wakiachana yanihusu. Anasema kwamba nimchunguze kwa nini kama upendo ndo haupo nitauona. Nimchunguze kwa nini kama upendo haupo nitauona tu kama haupo. Wasema we naye ni kielele tu, hakuna matata. Wasema kwamba jamani Marioo na huo mguu kuvaa raba, hapana, lakini nawapenda sana, nawapenda sana, waoane jamani, ndio kitu ambacho mimi nawaombea tu wawili hawa. Wasema au huyu ndo Alliance mwenyewe Manara TV si wamesema. Wasema kwamba kwa lipi mambo yanabadilika, wanaweza sioane kabisa, kila moja akaendelea na maisha yake. Wasema kwamba sijui sana location ila hapa ni UDSM. Wasema kaka ni mbaya huyu, naweka hakuna matata. Wasema kwamba wewe tena atajua mwenyewe. Wasema aumie niumie kama nani? Yaani unataka kuumia kwa sababu ya Paula, ni ndugu yako huyo. Kaa kwa kutulia wewe, kaa kwa password. Akwambia unaumia nini sasa? Kwa mfano kila mmoja sana maisha yake, wewe unaumia kwa nini? Kwa mfano huyu anasema kwamba wa kawaida tu, kumbe jina linambeba. Kwa ni mwendo wa madela tu sasa hivi. Mtoto ameshabadilika, ni mwendo wa madela tu. Huyu anasema kwamba nampenda sana huyu binti, Mungu amlinde. Wanasema makopa kama yote nampenda, anapenda kusuka Paula, afu anapendezaga kweli kweli.
Wanasema ni mzuri jamani. Wanasema kwamba mimi nimemwaga makopa tu kwa huyu mtoto, the way inavyompenda Paula, kiukweli sina la kusema. Kwamba the way anavyompenda Paula hana la kusema. Basi kwamba love you Paula, Mungu akulinde. Basi kwamba waliozaa watoto wa mwaka 2000 waliozaa ni wengi siku hizi mtaani, wamo wengi hadi sio poa. Huyu anasema kwamba Big Mom, mamake Big Mom mamake na Paula. Big Mom mamake na Paula. Okay, sijaelewa na maana gani, lakini yeye ndo kaandika hivyo, Big Mom mamake na Paula. Wanasema kwamba hongera sana Paula, naona mtoto anazidi kukua taratibu. Katoto kanakuwa bana, siku zinaenda, siku hazigandi. Mtoto anakuwa sasa hivi anaenda kuwa mtu mzima. Shangaa tu mara yeye kameanza kutembea, mara huu hako mara shule. Ndio maisha yalivyo. Unajua maisha ndivyo yalivyo na yanaenda kama kawa kama kawaida. Huyu anasema kwamba kwani yeye ndo tunatukana jamani, anaandika matusi sio vizuri jamani, sio poa, haipendezi, haipendezi hata kidogo kuandika matusi, haipendezi kabisa. Anasema kwamba hongera kwake Paula kwa kukuza mtoto, amezaa juzi tu na sasa hivi yuko na mtoto wake mwenyewe, tena yuko happy, yuko vizuri zaidi, yuko vizuri kweli kweli, yuko happy na mtoto wake. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini na sio pita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kuenjoy, baki nasi kwa taarifa ambazo sisi kila wakati tunahakikisha unazipata mwanafamilia wetu wa 2GETHER Online. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.
To the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.